Hapa kuna swali kutoka kwa mtazamaji. Kama tulivyosema, unaweza kushiriki na sisi kwa kuuliza maswali, kutuma maoni, andika hashtag Fursa Mia 2022, tutaweza kuona swali lako na tutaweza kuliuliza hapa. Anasema muulize jamaa wa PPRA, mbona kuna kazi zinatangazwa TANEPS zinajazwa na watu wa Kodaa, hawana ofisi Tabora, wakipata kazi wanatuma mzigo kwenye basi unaletewa ofisini na bodaboda. Hizo fursa utasemaje ni za watu wa Tabora? Kwa sababu upo unaweza kupata nafasi ya kulijibia hilo pia.
Kwanza nashukuru kwamba anafahamu kwamba kuna mfumo wa ununuzi wa umma kwa njia ya mtandao ambao unaitwa TANEPS. Mfumo ambao umetusababisha kila mmoja akiingia mle ndani anaweza akaona hizo fursa akaziomba. Zipo fursa ambazo zipo kwa ajili ya nchi nzima, lakini zipo pia zile fursa ambazo ni kwa ajili ya mkoa husika. Na ndio maana tunaamua sasa kuwaletea hii elimu ili watu wa mkoa huu tuchangamkie hizo fursa. Kama nilivyoeleza awali ni kwamba hizi kazi huwa zinawekwa kwa ajili ya mkoa fulani, lakini wale watu wa mkoa ule wasipojitokeza, basi kazi inabidi ifanyike. Ndipo ambapo sasa hizo fursa zinatanuliwa kwenda kwenye mikoa mingine kawaida, yani zinarudi kwenye gara linaita. Kwa sababu mwisho wa siku kama ni barabara zimetengwa lazima zijengwe, na kama fursa hii ni kwa ajili ya watu wa mkoa wa Tabora na hawajajitokeza au hawana vigezo, pia ni tatizo. Kwa hiyo ina maana kwamba ile taasisi nunuzi inabidi izisogeze hizo fursa kwenye sehemu nyingine. Lakini kwenye TANEPS kuna sehemu ambayo inatakiwa ajieleze kwa nini haikutumika fursa hiyo kwa mkoa husika. Na sababu inaweza ikawa rahisi sana kwamba wale watu hawapo. Sasa ndio maana sisi PPRA kwenye masuala ya makundi maalum tunasema hakikisha kikundi chako kimeorodheshwa PPRA. Kikiorodheshwa PPRA, kama huyo mtu atatoa fursa kwa kundi ambalo sio la Tabora, ataonekana pale kwamba hili kundi ulilolipatia wewe ukiwa Tabora sio la Tabora. Si hapo tumeelewana? Kwa hiyo makundi ya Tabora yakijitokeza, ina maana yule mtu lazima aangalie kwenye ile kikundi cha Tabora. Lakini isipokuwepo basi ataenda sehemu nyingine. Kwa upande mwingine pia labda nimalizia kusema kama mtu anahisi ana changamoto yoyote kuhusiana na zabuni, sisi PPRA tuna nafasi ya kupokea maoni na tunayafanyia kazi.
Sawa.
Tembelea website yetu ambayo ni www.ppra.go.tz, kuna mawasiliano yetu pale. Sera yetu ni kwamba tunataka tukujibu ndani ya siku mbili. Ndani ya siku mbili, kama ni barua, kama umefanya nini, ndani ya siku mbili.
Kuna namba ya simu?
Namba ya simu ipo pale kwenye mtandao pale. Ukiingia pale hiyo hiyo utakutana na contact zote. Lakini kwa ambao wako humu watapata fursa pia ya kupata my personal contact. Ikitokea lolote lile, wewe nitafute pia.
Sawa, Joseph bado yuko hapa, kwa hiyo kama una swali, una chochote ambacho ungetamani kuelewa zaidi, unaweza kumfuata, basi ataweza kuelewesha zaidi.